Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Ni bahati iliyoje sasa tena kwa mara nyingine leo hii naweza nikasema anko kama anko, au unaweza ukamuita Anko Shamte. Simba amekuwa akimuita hivyo. Ina maana kwamba huyu ni baba mlezi wa Diamond Platnumz, lakini pia vile vile wa Esma Platnumz, lakini naweza nikasema ndiye mume wa Mama Dangote kwa hivi sasa. Hawa watu wawili, Mama Dangote pamoja na Anko Shamte, kuna jambo ambalo amelizungumza na kumwagia sifa kede kede mrimbwende bibie Zari the Boss Lady kutoka nchini Afrika ya Kusini. Mimi naweza nikasema huyu bwana Zari amekuwa akipata mashout mengi zaidi, lakini pia vile vile nyota yake imeng'ara. Unataka kujua nini wamekifanya au nini wamekisema Mama Dangote ambaye yeye ni mama mkwe na bibie Zari, lakini pia vile vile Anko Shamte, Shamte kama Shamte, wamesema nini hawa watu? Shamte anasema kwamba Tiffah ni mke wake, lakini pia vile vile Mama Dangote anasema kwamba Tiffah hawezi kumng'oa hapo. Lakini licha ya yote, tusikilize nini ambacho wamekisema kuhusiana na bibie Zari the Boss Lady. Kabla ya yote, kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel hii ya Matukio Online TV, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia, lakini pia vile vile mtu wetu wa nguvu kabisa huwa Matukio Online TV. Bwana, jambo kubwa ni kwamba wawili hao kwa maana ya Mama Dangote na Anko Shamte wameendelea kumkazia uzi kijana wao Diamond Simba ili aweze kumuoa bibie Zari the Boss Lady. Lakini inasemekana kwamba Simba mwenyewe na yeye anageresha tu, ni kwamba ana mapenzi ya asilimia zote kwa bibie Zari, kwa sababu anaamini kwamba Zari ndiye mwanamke ambaye wanaendana. Lakini pia vile vile mashabiki wao wamekuwa wakiamini kwamba hii kapo endapo itarudi, basi kuna kitu ambacho wao watakuwa wamefanya poa zaidi. Lakini kwa upande mwingine mimi naweza nikasema mambo kama hayo yanapaswa kusubiriwa tu na mambo ya muda. Lakini kama wazazi wamesema, siku zote mimi naamini na nimekuwa nikilisema hili sana, siku zote hakuna mtu ambaye anaweza akapata mafanikio pasipo baraka za mama mzazi, kwa sababu tunaamini kabisa kwamba kwenye mafanikio yetu basi mafanikio yetu yapo chini ya nyayo za mama zetu. Lakini hivyo basi Simba mwenyewe kutokana na ile issue kwamba amekuwa akitembea na mama yake kwa wakati mrefu zaidi, yani mama yake amekuwa akimpa sapoti kubwa tokea akiwa mdogo mpaka hivi sasa akiwa hana kitu, mpaka hivi sasa ana kitu. Simba hawezi kuacha kumsikiliza Bi Sandra hata siku moja. Hata ningekuwa mimi naweza nikasema hilo naliweka wazi kwamba lazima ningesikiliza maneno ya mama, si kwamba labda mimi na kuwa upande sana wa Diamond Platnumz au upande wa Bi Sandra au kuweza kumtetea Zari. Hapana, rahasha ni kwamba lazima usikilize wakati mwingine. Baraka za mama lazima uangalie. Lakini ukiachana na hayo yote, naweza nikasema kwamba Zari amekuwa ni mwanamke ambaye amekonga nyoyo sana za Watanzania. Kwa sababu gani? Watanzania wamekuwa wakikubali harakati zake kila kukicha. Lakini pia vile vile Zari ni moja ya mashabiki wakubwa zaidi wa Diamond Platnumz. Anapenda muziki na kazi ambazo amekuwa akizifanya Simba. Kwa sababu gani? Simba ni moja ya wasanii ambao wanapeperusha vyema zaidi bendera ya Afrika Mashariki, Tanzania, na kiukweli kwenye swala zima la ukuzaji wa lugha ya Kiswahili, hapa naweza nikasema lugha adhimu kabisa ya Kiswahili, basi Simba anapaswa kupewa bendera hiyo ili aweze kuipeperusha. Lakini ukiachana na hivyo, hawa wawili kati ya Diamond Platnumz pamoja na bibie Zari the Boss Lady inasemekana wana mapenzi ya dhati. Hivyo basi hata lile swala la wao kuweza kutengana kiukweli liliweza kuwaletea tafrani sana na lilichukua muda sana mpaka maamuzi kama yale yaweze kutokea. Ina maana kwamba hakuna kitu ambacho kinaweza kikatokea kikaweza kuwatenganisha hawa watu kwa sasa, labda tu Mwenyezi Mungu aamue, lakini kwa sasa wameweza kurudiana. Na siku zote wanasema kwamba pale watu ambapo waliweza kuachana na wakarudiana tena kwa mara nyingine, basi penzi lao linakuwa na nguvu sana. Na hivyo basi jambo ambalo linatakiwa ni jambo la muda, lakini jambo kubwa zaidi ni kwamba mashabiki wao wamekuwa wakiwaombea kila kukicha wawili hao waweze kurudiana, kwa sababu wanaamini watoto wao. Hebu tazama, watoto wao ni wazuri, watoto wenye maadili, watoto wenye malezi mazuri. Inakuwaje leo hii waweze kukosa malezi ya upande wa mzazi mmoja na wapate malezi ya mzazi mwingine, yani kwa maana ya mzazi mmoja? Leo hii licha ya kwamba wazazi wote wapo hai, basi mtoto anapaswa kupata malezi ya pande zote mbili, kwa maana upande wa baba na upande wa mama.
Lakini Tiffah akiwa ndiye sterling mkubwa wa kuweza kurudisha mahusiano ya wazazi wake kwa mara nyingine tena, jambo hilo kiukweli mimi naweza nikasema Tiffah amelifanya kiukamilifu, lakini pia vile vile amelifanya kama vile ambavyo ilitakiwa kuwa. Mimi nasema Bi Sandra mwenyewe anaamini kwamba kijana wake ili aweze kutulia, aweze kutengeneza mistari mizuri, lakini pia vile vile ili aweze kuendelea kupata mafanikio mengi zaidi katika karia yake ya muziki, anapaswa kumpata mwanamke ambaye kiukweli atakuwa ametulia na si mapepe, na hivyo basi karata inaweza kumwangukia tena bibie Zari, kwa sababu Bi Sandra na Zari ni watu na shosti yake, licha ya kwamba watu hawa ni mtu na mama mkwe wake, lakini wanao ukaribu na urafiki ambao kiukweli hakuna mtu anaweza kuutenganisha. Hata hivi karibuni kulikuwa kuna taarifa ambazo zilikuwa zikisema kwamba Zari amekuwa akimtumia zawadi kede kede mama mkwe wake huyo Bi Sandra, na alipokuja kuhojiwa alisema kwamba hakuna ubaya wowote ule endapo Zari ataamua kuniletea zawadi mimi, kwa sababu mimi ni kama mama yake. Na hivyo basi hilo jambo mimi naweza nikasema linaweza likawa limeunganishiwa matukio na moja kwa moja kuonekana fadhila ambazo amekuwa akizifanya bibie Zari the Boss Lady zimezaa matunda, hata yeye kuweza sasa kupigiwa chapuo tena ili aweze kurudiwa na kijana wake huyo Diamond Platnumz. Lakini licha ya hayo yote, Simba mwenyewe hana ujanja, amekuwa akileta janja janja tu, lakini mwisho wa siku lazima atarudi kwa bibie Zari, kwa sababu Zari ni mmoja wa wanawake ambao aliweza kumshawishi kuingia katika mikataba mizuri, lakini pia vile vile waliweza kupata makampuni makubwa zaidi ambayo waliweza kufanya nayo biashara, waliingiza kipato kikubwa zaidi cha fedha. Lakini na kuibia siri tu ni kwamba hata ile nyumba ya Madale, mmoja ya watu ambao waliweza kumshauri Simba ili aweze kuijenga alikuwa ni bibie Zari the Boss Lady, na kuweza kumwambia hata wakati mwingine matumizi ya pesa yanapaswa yasifanyikie nje ya nyumba, na hivyo basi lazima Simba abaki nyumbani na ili harakati zake nyingine ziweze kuendelea. Hayo yote inasemekana kwamba ni maneno ambayo aliwahi kuyazungumza Zari, na ushauri wote hata wa kujenga nyumba amekuwa akiupata kutoka kwa bibie Zari the Boss Lady. Je, ni mwanaume gani anaweza akamwacha mwanamke huyo ambaye amekuwa akitoa ushauri wa maendeleo na ushauri mzuri kiasi hicho? Kiukweli mimi naweza nikasema hakuna mwanamume mjinga kiasi hicho. Moja kwa moja Zari ataendelea kuonekana ni chaguo namba moja la Diamond Platnumz, hata akiruka na kuamka na kwenda mahali kokote kule, basi mwisho wa siku ataamua kurudisha miguu yake kwa bibie Zari the Boss Lady. Na yeye aliwahi kukili na kusema kwamba endapo atapata nafasi ya kuweza kurudiana na Zari, yupo tayari kuweza kutembea kwa magoti kutoka nchini Tanzania mpaka nchini Afrika ya Kusini ili tu akaweze kwenda kumuomba msamaha mrimbwende huyo. Nini maoni yako? Naweza nikasema kwamba moja kwa moja kama una lolote unaweza ukadrop comment yako sehemu ya comment section. Lakini kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel hii ya Matukio Online TV, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakumetisha kinoma noma.